Risala fupi kwa mgeni rasmi siku ya maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu la TAG nchini inayosomwa leo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024. Salamu zote zimezingatiwa. Idara ya vijana leo inaungana na idara zingine zote zilizotangulia kuadhimisha sherehe za maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu la TAG hapa nchini. Kama unaweza ukanipunguzia effect kidogo, nitashukuru sana. Na tunamshukuru Bwana kufikisha miaka 55 ya uwepo wa idara yetu toka imeanzishwa. Tunamshukuru sana Mungu wetu wa mbinguni. Na tunashukuru Mungu kwa viongozi ambao walianza kuongoza idara hii. Kiongozi wetu wa kwanza alikuwa mkurugenzi wa kwanza alikuwa ni askofu wetu na baba yetu Emmanuel Lazaro. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza katika lile vuguvugu la kuanzishwa kwa idara hii, na mkurugenzi wa pili alikuwa ni mchungaji Amulike Mwakiteka, na mkurugenzi aliyefuata alikuwa mchungaji Christian Kiwia, na mkurugenzi wa awamu ya tatu alikuwa ni mchungaji Martin Ndaki. Mchungaji wa awamu ya nne ni Reverend Titus Mkama, na awamu ya tano ni marehemu Jonas Mkoba, mchungaji wetu, na awamu ya sita ni Reverend Sylvester Putaputa ambaye leo tumekuwa naye, na awamu ya saba ni Reverend Douglas Mosi ambaye tumekuwa naye leo pia, na mimi ninayesimama mbele yenu ni mkurugenzi wa awamu ya nane nilianza mwaka 2021 mwezi wa 9 mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu sana kwa viongozi wote ambao wamefanya kazi kwa kuvuja jasho na kuhakikisha wanatimiza maono ya kanisa yanayohusu idara yetu ya CA. Tunamrudishia Mungu tukufu. Baba Askofu Mkuu, mgeni wetu rasmi, tunapenda kumshukuru sana Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda kwenye idara yetu. Hatuwezi kusema moja moja, ni mambo mengi, hata ukijumlisha mambo yote ambayo sisi tunayafahamu hatuwezi hata kuyabeba hata kuyatafakari. Ninaomba mkutano wote tuungane pamoja kumpigia Bwana makofi, kumshukuru kwa yale ambayo ameyatenda. Baba Askofu Mkuu, kipekee tunapenda kukushukuru kwa kuongozwa na Bwana. Umekuwa kiongozi wetu na askofu wetu wa mfano. Bwana amekutumia kama chombo chake katika majira na nyakati ambazo tuko nazo za kanisa letu. Tunapenda kukushukuru kwa moyo wako wa dhati na nia yako ya dhati ambayo imetutia moyo sisi vijana, na tunajifunza mengi kutoka kwako. Asante sana kwa malezi Baba, umetulea na tunampa Bwana utukufu. Tunapenda kuwashukuru wachungaji wote wa Tanzania Assemblies of God kwa malezi yenu. Mmetulea sisi idara yetu ya vijana, mmetuonya na kutuelekeza mpaka hapa tunasema Bwana amekuwa ni Ebeneza. Idara hii imekuwa ni kiwanda cha kuzalisha watumishi mbalimbali katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Tunamrudishia Bwana utukufu. Tunapenda kumshukuru Bwana kwa ajili ya wanachama wote wa idara hii kwa jinsi ambavyo Bwana ametusaidia kufikia hatua hii ya na kufikia miaka 55. Kipekee tunapenda kushukuru sana uongozi wa jimbo hili la Iringa Kaskazini chini ya uongozi wa Baba Askofu Jonas Mkane kwa ushirika mkubwa ambao wameufanya kwenye idara yetu, hususan Kumshukuru Bwana kuanzishwa kwa shule yetu ya Ebeneza miaka 17 iliyopita. Jimbo hili la Iringa Kaskazini limekuwa na mchango mkubwa sana wa kuisimamisha shule yetu pamoja na wadau wengine mbalimbali. Tunapenda kumshukuru Bwana kwa ajili ya hilo. Mgeni wetu rasmi, tunapenda kumshukuru Bwana kwa mambo makuu aliyoyafanya katika kanisa letu. Ninaomba niseme machache tu kati ya mengi ambayo amelifanya kwa kanisa zima. Tunamshukuru Bwana mpaka sasa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, sisi idara yetu ya CAs tuna matawi katika makanisa yetu yote 15,904. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa na wachungaji wanaotulea katika makanisa yetu, katika matawi yetu, wachungaji wapatao 15,890. Naomba makofi kwa Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kupata seksheni za kikanisa ambazo sisi kama idara katika section zote tuna viongozi, section zipatazo 860. Jamani, makofi kwa Yesu. Tunamshukuru Bwana kwa kutoka majimbo 10 kanisa letu lilipokuwa limefika mwaka 2008, na sasa tuna majimbo 71 katika idara yetu ya CAs. Ninaposema majimbo haya ni majimbo ya kikanisa, na haya majimbo ya kikanisa leo kwa sababu ni maadhimisho yetu ya idara, basi sisi tunamshukuru Mungu kwa hayo majimbo 71 ambayo katika kila jimbo tuna viongozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Bwana kwa kazi kubwa ya umisheni wa ndani na wa nje ambayo kanisa letu sisi kama vijana tunashuhudia. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya vyuo vyote vya Biblia, vyuo vikuu vipatavyo 8 na vyuo vidogo vidogo vya kupanda makanisa vipatavyo 71. Tunamshukuru Mungu sana. Katika huduma za kijamii tunamshukuru Mungu kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ambalo limekuwa na mchango mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kumekuwa na shule nyingi za msingi, tumekuwa na shule nyingi za kutosha za sekondari, tumekuwa na zahanati nyingi za kutosha, tumechimba visima vingi vya kutosha, tumekuwa na vyuo vya ufundi na mambo kadha wa kadha ambayo kanisa letu limekuwa na mchango. Na sisi kama vijana tunaungana na wewe Baba Askofu Mkuu kumshukuru Mungu pamoja na wewe kwa kanisa letu Bwana kuliwezesha, na haya yote aliyoyafanya tunasema ni kwa neema ya Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Mgeni wetu rasmi, naomba niseme machache ambayo leo tunaweza tukamshukuru Mungu sisi kama vijana wa Tanzania Assemblies of God. Yafuatayo ni mambo kadhaa machache tu nitayasema. Kwanza, tunamshukuru Bwana kwa neema yake ya maboresho mbalimbali ya idara yetu. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametusaidia kwa uboreshaji wa mifumo mbalimbali ya shule yetu ya Ebeneza. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kitengo chetu cha PCF kimekuwa na umoja na mshikamano na utulivu wa kweli kweli. Na hapa tunapenda kuwashukuru viongozi ambao walimaliza muda wake, ndugu yetu Isaac Kimaro na viongozi wengine wote. Tunapenda kumshukuru sana Mungu kwa utulivu mkuu. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa kufanya makongamano mbalimbali ambayo kwa kweli tumemwona Mungu, na kongamano ambalo lilivunja rekodi ni lile ambalo tulilifanya Dodoma lililokuwa na wajumbe wapatao 2864. Tunamrudishia Bwana utukufu. Tunamshukuru Mungu kwa uanzaji Au wa zahanati ya idara ambayo sasa iko kwenye hatua ya finishing. Tunamshukuru Bwana, na jana tumeweka jiwe la msingi, lakini pia tumeweka jiwe la msingi wa bweni kubwa la wavulana pale katika shule yetu ya Ebeneza ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya wanafunzi 350 hivi. Tunamshukuru Bwana kwa maboresho mbalimbali ya shule yetu. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya matokeo mazuri ya shule yetu ya Ebeneza ya mwaka uliopita na miaka iliyopita. Yametia moyo sana na yameonyesha Bwana yuko pamoja na sisi na yeye amekuwa ni Ebeneza. Tunamshukuru sana Bwana kwa kuanza kidato cha tano na sasa tuna wanafunzi 10 ambao tumeanza nao. Na baba askofu mkuu, napenda nitumie fursa hii pia kuwakaribisha wanafunzi wote ambao wamemaliza kidato cha nne wanaotegemea kuanza kidato cha tano. Shule ya Ebeneza ipo, na kama umepata division 1 ya masomo ya arts, tunakupa ufadhili wa kusoma bure, ulipii chochote. Kwa hiyo tafadhali karibu Ebeneza, tutakufanyia huo ufadhili, na ufadhili huo upo tu kwa mwaka huu na mwaka kesho. Ile miaka mingine tutaendelea na ada. Kwa hiyo naomba usinikoti vibaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametupa neema ya kununua viwanja mbalimbali vya maendeleo ya idara yetu kama kule Uchindile na sehemu zingine kama Manyoni, heka zisizopungua 250. Bwana ametupa neema ya kununua vyombo vya usafiri vingi vya kutosha. Tunamrudishia Bwana utukufu na sifa. Lakini pia tumekuwa na mikesha mbalimbali ambayo vijana wamehudhuria na wamekuwa na moto wa maombi, na mkesha ambao umevunja rekodi ni mkesha uliofanyika tarehe 17 Machi 2023 pale Mbeya Ilomba, ambao ulihudhuriwa na vijana 1700. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia tumeanzisha mkakati wa maombi ya kuomba miaka yote 10 ya moto wa uamsho. Kila siku kuna section 3 mpaka 4 zinaomba, na tunamshukuru Mungu, mgeni wetu rasmi, tumeanza mwaka jana na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, na kila siku wapo vijana wanafunga masaa 24 kuliombea kanisa letu na kuchochea moto wa uamsho. Tumeweza kutengeneza mpango mkakati wa idara yetu wa miaka 10 ya moto wa uamsho unaoendana sambamba na mpango mkakati wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na tumefanikiwa kutengeneza mpango kabambe wa maendeleo ya shule yetu ya Ebeneza wa miaka 10. Tumeanzisha madarasa ya mziki, madarasa ya chekechea, kompyuta na karakana za kuchomelea, na vijana wetu wamefanya vizuri sana sana sana, na watakapomaliza shule yetu ya Ebeneza watakuwa baraka kwa kanisa, lakini na kwa nchi yetu vile vile. Tumefanikiwa kuanzisha online yetu TV, na hapa baba mgeni wetu rasmi, askofu wetu mkuu, naomba niseme au vijana, naomba muandike address hii au anwani hii. Online yetu ya TV ya CAS inatambulika kwa jina la TAG Youth CAS. Ukiingia pale kwenye YouTube, tafadhali andika hiyo, na ukishaandika hiyo utapata taarifa zetu na matendo makuu ambayo Bwana anayatenda. Hata maadhimisho haya yanaonekana mbashara. Tafadhali usisahau kushare, usisahau kucomment na kusubscribe. Baba Mheshimiwa na mtumishi wa Bwana, mchungaji wetu na askofu wetu Barnabas Weston Mtokambali, tunapenda kukushukuru sana kwa kukubali wito wetu kuja mahali hapa kujumuika pamoja na sisi kumshukuru Mungu kama idara yetu ya CAs kufikisha miaka 55. Tunafahamu una majukumu mengi ya kitaifa na kimataifa. Tunasema asante sana kwa moyo wa upendo, tunajifunza sana mengi kutoka kwako. Tunakuahidi Baba, tutaendelea kukuunga mkono wewe baba yetu askofu mkuu. Lakini pia tunapenda kusema sisi vijana wa Tanzania Assemblies of God tutaendelea kuzidi kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote na mawazo yetu yote. Tunaahidi mbele zako baba yetu askofu mkuu, sisi vijana wa Tanzania Assemblies of God tutakubali kuongozwa, tutakubali kusaidiwa, tutakubali kuandaliwa, hatimaye tuwe viongozi watakaofaa katika kanisa na kumletea Bwana utukufu. Tunaahidi mbele zako baba yetu na kiongozi wetu, tutakuwa imara na thabiti kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo wetu wote na kwa akili zetu zote. Baba yetu, tunakupenda na tunakuahidi tutaendelea kukupenda wewe pamoja na maua uwalidi wako. Japokuwa hayupo hapa, tunaomba utufikishie salamu. Tutaendelea kuwa chini ya maaskofu wetu na waangalizi wetu na wachungaji wetu. Tutawasikiliza katika Bwana na tutawatii, na tuko tayari kushirikiana pamoja na kanisa letu kuhakikisha moto wa uamsho unaendelezwa kwa kila nguvu zozote ambazo Bwana ametupa, na sifa na utukufu vimrudie Mungu wetu aliye hai. Kwa kusema haya, naomba nichukue nafasi hii sasa, Baba Askofu wetu mkuu, kukupa nafasi ya kuweza kuzungumza nasi sisi kama vijana na adhira ambayo iko mbele yako, walioko hapa na wale ambao wako nchi nzima wakitufuatilia katika mitandao. Na tusimame sote na tumpe Bwana utukufu mwingi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kama alivyosema MC, wakati mzuri tupate salamu kutoka kwa wastaafu wetu waweze kutuletea salamu fupi, nami kwa heshima kabisa wa kwanza kabisa niweze kumleta mtumishi wa Mungu, mchungaji mkurugenzi wetu mstaafu, Mchungaji Puta Puta. Tafadhali wakati anakuja, hebu vijana amka na makofi mengi sana na vigelegele. Mkurugenzi huyu mstaafu tulikuwa naye, wazee wa nguvu wa tunazo nguvu kama mwanzo. Asante sana, karibu sana mtumishi wa Mungu. Basi tusikilize kwa makini.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Ajenda Mungu awabariki sana. Mpendwa Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na kamati ya CAs, naamini itifaki imezingatiwa. Nimeambiwa ni dakika 2 tu, naomba nigawanye muda ambao. Jambo la kwanza ni kutimiza miaka 85 ya kanisa letu zuri of God. Askofu, hongera sana. Akili yangu inanituma wakati anapokea uongozi wa shirika wanasimiwa kuwa ni 200,000, lakini leo tunapoadhimisha miaka hii 85 ya kuwepo kwa shirika 1,800,000, tunasema kumshukuru sana Mungu. Na haya yote ni kwa sababu ya maono, na haya yote ni kwa sababu ya uchaji wa kiungu pamoja na uongozi bora.
Tukasema haya wakati hautaki, ni vyema tuseme wakati bado yuko hai. Na hivyo Askofu, hongera sana na Mungu azidi kukutumia, tuione miaka mingine moja ili tumwadhimishe Mungu wetu. Nimpongeze kwa miaka 55. Hongera sana mkurugenzi, pamoja na kamati yako. Tumeiona kando ifa. Niwakilishe wastaafu wangu ambao fika, tuseme tulikuwa za sifa za Bwana zivume zikapita, sasa hivi ni ajenda uamsho. Uamsho ndio ajenda yetu. Askofu, tulikuwa kwenye kile kipindi cha ewe kijana shangilia, CAs ni yako ewe kijana. Leo tuko kwenye digitali. Haya yote ni kwa uongozi thabiti ya neema ambayo askofu wetu amepewa. Ninapomaliza nimshukuru sana Mungu. Maadhimisho haya ni kinukuu maneno ambayo askofu amekuwa akitumia mara kwa mara. Hatumwadhimishi mwanadamu, hatuliadhimishi kanisa, tunamwadhimisha aliyeianzisha kazi hii miaka 85 iliyopita, na si mwingine bali ni Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani. Ni kipindi cha ajabu sana leo kupewa nafasi kama hii katika maadhimisho ya kazi ambayo aliitimiza pale Calvary miaka 2000 iliyopita. Hatuna sababu zaidi ya kumshangilia yeye kwa yote aliyotenda. Naomba makofi zaidi unaposimama na kumtukuza Mungu.
Makofi, makofi, makofi kwa Yesu.
Asante sana.
Amen.
Ongeza makofi, inua, ongeza makofi, ongeza makofi. Inua mikono yako juu, ongeza makofi kwa Mungu wetu aliyetufikisha miaka 85. Haleluya! Asante sana kwa ushuhuda huo kutoka kwa mkurugenzi wetu mstaafu Mchungaji Putaputa. Asante sana. Basi wakati huu nimkaribishe mratibu wetu wa PCF Mchungaji Kimaro, naye ni mstaafu, atuletee ushuhuda. Wakati anakuja, endelee kupiga makofi mengi kwa Mungu wetu anayestahili kuinuliwa siku ya leo. Asante sana.
Miaka 13 show
Namtaka Bwana na nguvu zake.
tuna
Miaka 13 ya moto wa
tuketi. Pendwa baba yetu Askofu Dr. Barnabas Mtokambali, pendwa askofu wetu na maaskofu, pendwa mkurugenzi wetu huyu na viongozi wote, watumishi wa Mungu Kristo. Ninapenda kumshukuru Mungu na kukupongeza kwa kuwa maadhimisho ya miaka 85. Shiriki miaka ya 80 na leo tuko miaka 85. Mungu akubariki sana kwa maono haya mazuri. Lakini pia pendwa Baba Askofu, naomba pia nikupongeze kwa kuteulia jembe la Bwana mkurugenzi wetu mkuu Pastor Zephania Mkuyu na pia mratibu wetu wa PCF. Mungu akubariki sana. Na kwa kumalizia, mgeni wetu rasmi Baba Askofu, naomba uniruhusu pia nimpongeze mkurugenzi wetu mkuu Pastor Zephania Mkuyu kwa maadhimisho haya ya miaka yetu 55 ya idara yetu kubwa ya CAs. Mungu akubariki sana Pastor Zefa pamoja na kamati yako. Lakini pia Baba Askofu, naomba ni ruhusu tena nimpongeze Pastor Zefa tangu achukue kijiti hiki cha CAs pamoja na idara yetu, kitengo chetu cha PCF pamoja na kamati yake Kwa kweli Baba Askofu, tunashukuru umetupa jembe la Bwana. Kazi inaonekana, idara inakuwa kubwa, matokeo makubwa tunayaona, uamsho mkubwa tumeuona, maongezeko tumeyaona, na kwa kweli tunampa Bwana utukufu wote. Ninaomba watumishi wa Mungu mnisaidie kusimama, alafu tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya uongozi wetu. Mungu akubariki sana. Asante.
Ongeza makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Agenda yetu, nguvu zaidi. Asante sana mgeni rasmi. Basi wakati huu hizo zilikuwa ni shuhuda kutoka kwa wachache wa stafu wetu na wetu. Karibu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu tena makofi mengi kwa ajili ya tukio zuri ambalo limekwisha pita mbele yetu. Sasa ni muda wa kwenda kumtolea Mungu. Tunaita praise team imbe, na wakati tulikuwa tunamuomba askofu wetu Bosco aweze kuisemea sadaka hii, alafu twende tukamtolee Bwana. Karibu sana Bishop, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Legele kwa Bwana Yesu kwa maadhimisho haya yaliyotukuka sana ya kumwinua Bwana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 24 mpaka 35, Biblia inasema, ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu imetumika kwa mahitaji yangu na yale kwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Tunapoadhimisha miaka 85 ya kanisa letu, tunaadhimisha shukrani za vinywa vyetu, mioyo yetu, nguvu zetu, muda wetu, maombi yetu, na tunaadhimisha kwa kutoa sadaka zetu za shukurani. Kwa hiyo sadaka ya siku ya maadhimisho ya leo tuione kama sadaka ambayo tunamshukuru Mungu kwa namna alivyotembea na kanisa letu zuri la TAG 85, na anatusisitiza kwamba ni heri kutoa sadaka hizi za shukrani za maadhimisho ya miaka 85 ya idara hii ya TAG ya CS kitaifa, maana ni ziko baraka, iko heri, iko thawabu. Kwa hiyo tumwadhimishe Bwana kwa maadhimisho yote ya kitaifa ya idara kwa kutoa sadaka nzuri ya shukurani. Hebu kumbusha sura yako, kumbusha moyo wako ya kwamba Mungu anapenda wale wanaotoa kwa moyo mkunjufu. Hebu nisikie ukisema amen.